Ndugu zangu, tuna jambo kubwa sana kwenye nchi yetu, malezi ya watoto. Jamani, hapa mtege masikio, ni sehemu muhimu. Hata siku moja huwezi kupata kiongozi madhubuti kama atatoka kwenye malezi yasiyo makuwa mazuri. Hatuwezi kupata mapadili wazuri kama malezi yao ni mabovu. Hatuwezi kupata wachungaji wazuri kama malezi yao ni mabovu. Ndugu zangu, tunapozungumzia swala la malezi, nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi. Kuna mambo ya kikatili mengi yanatokea. Lakini wakati mwingine yanatokea na watu wanakufuata, watoto wanafuata, ni kwa sababu nyumbani kwetu hatujasikika. Zamani tunavyokuwa, hata kama mimi sio miaka mingi sana, lakini na kahistoria, miaka 45 sio mchezo. Ulikuwa ukifanya makosa unatandikwa na mzazi asiyekuwa mzazi wako. Je, sisi hayo leo tunayafanya? Mtoto hata unaona anafanya jambo baya pale, unashindwa hata kumuonya tu, hata kumuonya tu kwa sababu sio wa kwako. Tunafanya makosa, hata Mungu hapendi. Hatuwezi kutengeneza kizazi bora kama tutakuwa hatuwalei watoto ipasavyo. Watoto wetu ndio taifa la kesho. Watoto wetu ndio watakaotuokota sisi kesho tukiwa wazee. Sasa kama mtoto umemlea na lukaluka tu, hata kesho ukiwa mzee atakuja kuanue mtu, aenda akakuanike, alafu baadaye akurudishe tena mtu atakaye kukuta pale nje akurudishe ndani, yani mzee mwenzio, kwa sababu ana maadili yale ya zamani. Nyinyi leo mko bize. Yaani mko bize na kazi zenu ambazo aidha mmeajiliwa au mko kwenye siasa. Jamani, hili tusifanyie nalo mchezo. Na kama tunataka tufanye nalo mchezo, tunachimba shimo tutakaloingia wenyewe. Tunachimba shimo tutakaloingia wenyewe na tutajifukia wenyewe. Kwa sababu vijana wetu, watoto wetu ndio taifa la kesho na ndio viongozi wa kesho. Hasa wewe leo unaona mtoto anafanya mambo mabaya hapa na unaona unapita, huwezi kumuonya. Tusifanye hivyo. Watoto wetu nyumbani tunaamka hata hawajatuona, wanarudi shuleni hatuoni wala hatukagui madaftari, hatujui maendeleo yao, hatujui shuleni leo wamekutana na nini, wameambiwa nini shuleni, hatujui. Ndio maana watoto wanapotea. Zamani tulikataliwa lifti, hutaki kupanda lifti jamani. Hivi kweli nimesema ni miaka iko kidogo mingi mingi 45. Niliambiwa mimi nisipande baiskeli wala nisipande pikipiki wala nisipande gari. Mwaka 1995 mimi nimesoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba, sijawahi kufika mjini kabisa. Sijawahi kufika mjini. Siku ambayo ninaambiwa mimi niende mjini, nilijitwisha ndupa. Ndupa jamani, ndupa wote mnaifahamu ndupa. Kwa ajili ya kwenda kukorogea pombe Mafinga pale mjini, debe mbili ya Aliguru kutoka Uhambila mpaka pale ni parefu. Hata magari yakisimama yanipe lifti siwezi, kwa sababu naogopa kipigo. Yalikuwa ni maadili bora. Leo ukikutana na kijana aliyelelewa vema kwa wazazi, anakuwa ni kijana bora. Lakini kuna wakati leo tunafikiria hata mtoto wangu sio hataoa mwanamke wa namna gani. Kwa sababu gani? Kwa sababu malezi yameporomoka. Mimi kuna wakati nasema ni watoto wa matone, lakini kumbe sio kweli. Sisi ndio tunayekosea. Tuko bize. Achana na ubize. Unajua hata hela zinafanya kila kitu, ila hazikupeleki kwa Mungu. Lakini ukianguka hapa hazikuokoti, atakuja kuokota mtu ambaye hana hela. Lakini hela hiyo hiyo inanunua mboga, ukiweka kwenye mboga ni uchafu. Tuache kuwa bize, tutengeneze familia bora. Tuache kuwa bize, tutengeneze kizazi bora ambacho tuna imani tutapata watu bora baadaye. Tutakuwa na viongozi bora na chama chetu hiki kitaendelea kudumu kwa sababu tutakuwa tuna watoto tuliowalea bora. Tusiwaachie viongozi waseme. Sisi huku ndo tunakutana na watu sana. Hawa mara chache wanakutana nao. Ni kwa sababu ya majukumu yao. Nyinyi wenyewe mmewatuma waende wakatekeleze mambo mengine. Sasa sisi tunayekutana na watoto, tunayekutana na jamii huko nje, tunafanya nini? Je, tunatosha kwa yale tunayoyafanya? Je, unavyoenda nyumbani, unaenda nyumbani ukiwa umefanya nini?
Jitafakari toka unavyoamka asubuhi mpaka inavyofika jioni, jambo gani la kwako umelitimiza? Jambo gani umelifanya kwa ajili ya wazazi? Jambo gani umelifanya kwa ajili ya jamii? Na jambo gani umelifanya kwa ajili ya chama? Utaona nafsi yako inafurahi. Kwa ni waombe watoto wetu tuwapeleke shule wasome, lakini tufuatilie maendeleo yao. Lakini tuwakataze kupatapata vitu vya ovyo ovyo. Hizi simu hizi pia hizi zimekuwa sio nzuri. Ukimpa mtoto anaingia hata sehemu nyingine ambayo wewe hujawahi kuingia. Na ina vitu viko vingi, vingine wanafanya wana download. Wao wanajua namna wanafanya. Lakini pia watoto wadogo tuache kuwapa hizi simu, sio kazi yao. Lakini pia tuache kuwaacha sana kwenye TV. Zamani pale tulikuwa tunaletewa na Padri Sergio ile ilikuwa inaitwa nini? Buluga. Hivi ni buluga sijui kabla ya wali. Huu mchele huu wa juzi tu. Lakini wenyewe ilikuwa inakuwa kama ngano hivi. Inaweka utando pale juu, ukitumbukiza mikono unaweza kaungua. Unaweza kutumbukiza mikono kumbe ya moto kweli kweli. Leo tuko kwenye hali nzuri sana. Yaani kwamba Chama cha Mapinduzi kimetujenga sana. Sisi tunakosea wapi mpaka tunakuwa na watu wasiokuwa na maadili? Mtoto anaibwa. Yaani zamani mtu ambaye humfahamu akiwa anakuja, unajua unakimbia. Unafahamu unakimbia. Kwa nini unakimbia? Ni kwa sababu walikuwa wanatuambia, ila nyinyi hamuambii. Ni tatizo. Nimependa niseme sana hiyo issue ya malezi kwa sababu ni kitu ambacho kinatufanyia, yani kinatupa dira wapi tunaenda, wapi tunatoka. Hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Tunavyozungumzia hata mtoto wako unafika mahali unafikiri unasema manyinga ina ya mtegula ngali. Unamuombea, yani unaacha hata kuombea mambo mengine, unaanza kumuombea ataolewa na nani, ataoa nani, kwa sababu mambo yamebadilika mno. Ndoa hazidumu, Ndoa wanaoana leo maharusi, harusi kubwa, miaka miwili, mwaka mmoja, hata mtoto wakati mwingine hawajapata, wameshaachana. Ni kwa sababu ya maadili. Niwaombe sana, twende tukahamasisha haya, twende tukaseme, lakini twende tukalee. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Ukipata nafasi aliyokupa Mwenyezi Mungu, usibane, itumie kuwapa watu waweze kufurahi. Ndivyo ambavyo Mungu ametufundisha, lakini ndivyo ambavyo wazazi wetu zamani walikuwa wanatufundisha. Na mimi na zamani nilikuwa nakumbuka ukila kwa jirani ugali unaenda kupigwa, unanawa, unaishia kidogo hapo, unanawa kidogo. Sasa huwa nafikiria leo nilivyo mkubwa, kwa nini sikuwa nanawa mpaka huko ili mama sione? Lakini kumbe ilikuwa ni namna ya Mungu alivyokuwa anatuongoza kwa ajili ya ili twende tukaonywa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kufanyia hayo. Lakini pia watoto wetu tuwape lishe bora. Haifurahishi kusikia mkoa wa Iringa una watoto wadumavu. Haifurahishi. Tuna mchele wa kutosha, mahindi ya kutosha, maharage ya kutosha. Sehemu nyingine wanalima mihogo, karanga, kuna kila kitu. Hivi zamani tulikuwa tunasikia kwa kunakuwa na kinge. Kinge miaka hii nimeona hakisikiki kabisa.
Kinge oye!
Mimi mpaka leo chips huwa ni moja ya vitu ambavyo utakuwa umenidharau ukinipa nile chakula cha kinaitwa chips. Si huwa sikubali hata kidogo. Zamani ilikuwa hatuwezi kumenya. Ukimenya unapunguza kile kiazi, si ndio? Unakoboa kwenye kinu, mlituli, uitwa anga, unatoa tu ile ganda la nje. Kinakiva kinalukafya. Haya ni mambo ambayo miaka hii yalikuwa yanatokea. Kwa hiyo leo tuna lishe kubwa, kuna haja ya watoto wetu wale chakula bora. Lakini tuzingatie ndio yale yale. Tunajihimu, tunaacha na watoto wa dada wa kazi, we yani uko bize. Nguo za mume anafua dada wa kazi, nguo za nani dada wa kazi, chakula dada wa kazi, kila kitu dada wa kazi. Mungu atubariki sana. Ninaamini tutaenda kuzingatia haya. Tutafanya haya yawe makubwa, tutafanya watoto wetu. Ukimlisha mtoto chakula kizuri, hata akili inapanuka, inakuwa kubwa, hata darasani anaenda kufanya vizuri zaidi.